Ni Saidi ya Kuka. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo tumemaliza salama, lakini game strategy yetu ilikuwa tuko kwenye mentality sana ya kudefend na kucheza counter attack. Ndio, lakini kama ulivyoona kwamba katika ile counter attack tulifanikiwa tukashinda goli la kwanza, lakini ile concentration haikuwa nzuri. Baada ya dakika moja tutakuwa tumerudisha, lakini tuliendelea na plan yetu vizuri, ndio matokeo yake ndio umeona hapa. Lakini kikubwa sana kimetutoa kwenye mchezo ni baada ya red card ilivyotoka, ilivyo mchezaji wetu alivyokuwa amepewa.
Kadi nyekundu ndio imevuruga kabisa mipango yako kuhakikisha unapata ushindi kwenye mchezo wa leo.
Ni kweli kwa sababu yule alikuwa ni middle six, maana tulikuwa tunacheza double pivots. Kwa hiyo baada ya kutoka pale ndio maana tulikuwa tunashambuliwa sana.
Sasa timu ilionekana kucheza vizuri sana kuanzia eneo la nyuma kwenda eneo la mbele. Mlikuwa wazuri, hata goli ambalo mlilipata pia ilikuwa ni goli la mipango zaidi.
Ndio.
Kiwango cha timu yako kwa siku ya hivi leo kinatoa picha gani kuelekea mechi zinazokuja?
Kwanza kabisa ina maana kila siku matatizo yanapotokea tunajaribu kuyasolve. Kwa sababu tukiangalia mechi ya Copco hatukuwa bora kama leo, lakini leo tumekuwa bora na tulikuwa tuko very disciplined. Ndio maana umeona kwamba tumecheza mchezo mzuri na tumewabana sana, kwa sababu kama unaona Pamba ni timu nzuri, inafundishwa na makocha wazuri, wazoefu. Kwa hiyo lazima tucheze kwa discipline sana.
Bado timu iko chini sana, mipango iko vipi kuhakikisha kwamba mnatoka kwenye nafasi za chini?
Ni mipango, kwa sababu hii ni mechi ya 7 na bado tuna mechi 30. Tunaamini kwamba tutakaa na uongozi, tutaangalia, kwa sababu sasa hivi tuna mechi 2 tunaenda kucheza nyumbani. Tunacheza na Mbuni na TMA. Nafikiri mambo yatakuwa mazuri tu.
Sasa mnaelekea nyumbani, lakini pengine sasa mwalimu, ukitazama timu yenu imeshiriki ya mashindano kwa mara kadhaa. Huu msimu kwa hizi mechi 7, tathmini inaonyesha vipi? Yaani ni msimu aina gani?
Ni msimu una ushindani sana. Kama ukitaka kuangalia hata aina ya makocha waliopo huku ni makocha wenye leseni A, wenye uwezo mkubwa sana. Kwa kweli tunatakiwa tupambane na nafikiri tutajitahidi sana kuitengeneza timu ili tufike katika sehemu nzuri.
Sasa timu za taasisi na timu za jeshi zimekuwa nyingi hazisajili wachezaji kutoka nje. Ligi yetu kuna timu nyingi zina wachezaji kutoka nje. Hao wachezaji kutoka nje wanaongeza chachu gani kwenye ligi yetu?
Kwa kweli professional akija kwa kweli anaongeza kwanza ushindani katika baina ya wachezaji kwa wachezaji. Nafikiri ni jambo zuri sana. Nafikiri hata kwenye Jeshi la Wananchi wa Tanzania wataliangalia hilo, na ikiwezekana tutawaingiza au ili na sisi tuweze kuongeza ushindani.
Naitwa Renatus Mayunga Shija, ni kocha msaidizi wa timu ya Pamba. Ya, swali lako ni zuri lakini napenda kulidadavua sasa. Kwamba unajua mimi nashindwa kuelewa Mwanza hapa kwetu tunataka nini. Unajua kwenye maisha lazima uwe na objective, eh? Tumeanza mechi ya kwanza na Cosmo, tulicheza mpira mzuri wa pasi nyingi, lakini bado tulikuwa attacked kwamba mnacheza pasi nyingi si hatuzitaki. Tukaja mechi ya Pani tukabadilisha, tukacheza pasi chache, tukapata goli kwa penalty, watu wakasema mpira mbovu. Lakini hebu nirudie hivi, shida yetu si kwenda ligi kuu. Sasa tunataka mpira mzuri au tunataka matokeo? I think tunataka matokeo, au sio? Kwa hiyo the best way is just win the game. Kwa hiyo ndio maana tunashinda mechi bila kupata burudani sana.
Lakini mwalimu, pengine haiwezekani tukashuhudia yote kwamba timu ikacheza vizuri na wakati huo pia ikapata matokeo.
Once you give me time it's easy. Sababu mwalimu ili kujenga timu ni kuanzia miaka 2 mpaka 3. Lakini Tanzania hakuna hicho kitu. Mwalimu anakaa mwezi mmoja, miwili, miezi mitatu anatimuliwa, anakuja mwingine. Every day we are making a team, eh? Au we are building the team. Sio rahisi kufanikiwa. Angalia mfano wa klabu kama Yanga. Yanga ametoka mwalimu Nabi, aliyekuja ameendeleza ile falsafa ile ile na timu yao haijabadilika sana. Kuna kitu kinaonekana, au sio? Kwa hiyo na sisi tupeni muda. Tupeni muda. Hii ni mechi ya 7 tu, bado sana.
So tathmini ya mchezo sasa, kipindi cha kwanza hamjawa na wakati bora. Kipindi cha pili mmekuja vizuri na mmepata nafasi ya kushambulia sana.
Naam.
Tofauti na kipindi cha kwanza mlikuwa mlifikii goli kwa urahisi. Tathmini yako kama mwalimu kwa vipindi vyote viwili iko vipi?
Ya kwanza utambue football is the game of moment, eh? Kuna muda wanakuwa wao, kuna muda wanakuwa kwetu. Yaani ndio football ilivyo. Huwezi kucheza muda wote. Nikupe mfano tu wa klabu kubwa. Liverpool wanacheza high pressing game, lakini msimu uliopita vipi? Hata nafasi ya kwenda UEFA Champions League wamefeli, wameenda kwenye Europa Cup kutokana na aina mpira wanaocheza. Ukicheza mpira muda wote unakukimbiza tu, utamudu, au sio? Kipindi cha kwanza napenda kusema vitu viwili. Kwanza walikuwa wanatustadi, ingawa tulipata nafasi tatu za mapema tulishindwa kuzitumia. Discipline kubwa kwenye defending ya kwao ilikuwa nzuri. Tumejaribu option tofauti tukafeli. Sisi tuko pamoja, eh?
Kipindi cha pili tukabadilisha option kwa sababu mpira lazima umstudy mpinzani wa kwako uone anachezaje ili nayo ubadilike. Huwezi kucheza from the start up to the end namna ile ile. Tumeona mfano walipopata kadi nyekundu ikawa advantage kwetu. Unafanyaje kama mwalimu? Kuna kitu tunasema overload, ongeza mzigo wa washambuliaji kwenye mdomo wa goli. Nafikiri umeona umekuwa na wakati mgumu pale mpaka tukapata advantage ya ule mpira, golikipa kadaka, kautema, kaudaka tena, tukapata goli. Lakini vile vile hata kabla hapo tulipata nafasi ya penalty, tumeshindwa kuiconvert into goal. Huwezi kumdiscourage player wa kwako. Always ili tufanikiwe lazima uencourage mwenzio. Tumemencourage na alikuja hapa mara nyingi tunakuwa tunaongea nao, anasema mwalimu, lazima nifunge sababu nimekosa penalty. Na bahati nzuri umeona determination imesaidia tumepata goli.
Sababu takriban tatu ambazo ulizifanya kipindi cha pili na tukaona ukabadilika kutoka katika washambuliaji wawili ukamsimamisha Anicet peke yake. Labda kitu gani hasa ambacho ulikiangalia cha zaidi Kipindi cha pili?
Kwa kipindi gani? Unajua narudi tena pale pale. Kwenye mpira hamna mshambuliaji mmoja. Hakuna mpira wa hivyo duniani. Sisi kama walimu tunajua kabisa. Mfano nikupe tu. Mimi naweka striker mmoja anasimama hapa, anakabwa na watu wawili. Sio faida kwangu? Tuulizane tu. Ni faida. Faida yake nini? Kama namba 4 na 5 wanamkaba yule, ina maana namba 10 wa kwangu yuko free. Namba 10 wa kwangu ata drop kwenye zone ya midfield free ku receive balls na kupeleka juu. Sisi tuko pamoja? Problem bado inakuja ambayo inatakiwa kuifanyia kazi kwa wachezaji wa kwangu, kutumia maeneo sahihi ya box, ndio bado tunafeli. Ndio maana kunakuwa kunaonekana situation kama ya striker mmoja. Lakini hata jana nimeona mechi kubwa ya African Football League. Wale National walikuwa wanaacha mtu mmoja tu mbele kule. Na wakati mwingine huoni mtu, lakini washangaa huwa muulizi why? Why for we? We have to change, eh? Let's carry on.
Anicet ameonekana kutaka kufanyiwa mabadiliko. Labda unaweza kutupa update kitu gani hasa ambacho kilimsibu
Alipata injury ya mkono tangu mechi iliyopita. Alafu tumepata bahati mbaya mchezaji wetu mwingine Mudazil aliumia kwenye mazoezi. Naona eh? Kwa sababu kwenye mpira kuna kitu tunasema physical difference, kwamba tupange watu kufuatana na maumbile yao. Tukimweka Anicet pale na defender warefu tunapata advantage bado, kwamba anaweza akawamudu. Kama ma defender wao ni wafupi basi ataumudu zaidi. Sasa tumepata problem leo tofauti na mechi iliyopita. Mechi iliyopita tulicheza na Anicet pamoja na nani? Pamoja na Mudazil. Leo alikuwepo Anicet pamoja na Mchelenga. Mchelenga tukampa option ya kuwa free low. Nenda popote kavuruge tu mpira unapokuwa. Ila huyu lazima abaki hapa, au sio? Na kipindi cha kwanza tulifanikiwa jambo hilo. Lakini kipindi cha pili tukaona no, we have to change again. We have to come with new idea ili tupate matokeo. Na nafikiri mmeona tumefanikiwa wote.
So far alama 14 mnaenda ugenini.
Naam.
Pengine tutegemee nini katika michezo ya ugenini?
Ya kila moja nyumbani kwake, lakini lazima tupigane sana tunapokuwa ugenini. Unajua ligi daraja ya kwanza, narudia tena, ni ngumu sana, na bahati nzuri tuna experience. Yaani narudia, inajivuna. Sisi ndio walimu wenye rekodi Tanzania kupandisha timu nyingi, mimi na Makata, kuliko mwalimu yote. Sisi tuko pamoja. Kwa hiyo tunajua. Turudi pale pale kwenye objective ya kwetu, tunahitaji kupata point 30 hii ligi ya kwanza. Ligi ya pili tumalize 30 zingine, timu yetu ipande Premier League na sisi tufurahi wakazi wa Mwanza. Asante sana.